Wa idha alimat imra'atun, na imekuja hivyo kwa nakira, mke yoyote atakapoona au shairat, au atakapohisi au kujua, min zawjiha, kwa kutoka kwa mumewe, atarafu alaiha, mume sasa anampandia juu, au ile iradu anha biwajhihi, au mume sasa hana haja naye tena, anataka kumtenga, bisababi lkarhi laha, kwa sababu kamchukia, hampendi tena. Karahia ni kuchukia kitu. Nilipenda zamani, lakini sasa mapenzi yameisha, simpendi tena. Lidamamatiha, labda kwa sababu ya uchakavu wake. Mwanzo alikuwa na mvuto, sasa hana tena mvuto. Awil kibari, au kamchukia kwa sababu ya umri wake, kisha kuwa tena kazeeka. Likibari siniha, kwa sababu ya umri wake, kawa mtu mzima. Watamuhi ainaihi au ainihi ila man hiya ashabu wa ajmal minha, na pengine bwana kishakodoa jicho kwa mwanamke mwingine ambaye ni kijana zaidi na mzuri zaidi kuliko huyu mke wake wa kwanza. Ka fall in love mahala pengine, nafsi yake iko huko, na mke aliyeolewa kwenye ndoa akajua hivyo. Fala junaha alaihima, ikitokezea kesi kama hii, sio kosa kwa wote wawili, mume na mke, an yusliha bainahuma sulha, watengeneze islahi, mapatano, maelewano baina yao. Na hii sulhu ina gharama. Sulhu mahala popote ina gharama, maana sulhu inakuja baada ya magomvi. Pahala pametibuka, pamechafuka, hata mnasikia nchi zinazoingia vita wanakwenda wasuluhishaji kusuluhisha. Sasa sulhu ina gharama. Gharama ya sulhu ni win-win situation. Huyu akubali kupoteza baadhi ya yake anayoyataka, anayoyapenda, na huyu akubali kupoteza baadhi yake, muwafikiane kwenye yatakayokufanyeni muendelee kuwa wamoja. Ndo gharama za sulhu. Lazima ukubali kupoteza baadhi ya haki zako. Kwa hiyo sio kosa panapo machafuko ya aina hii wanandoa kutengeneza sulhu, wasikimbilie kuachana. Sulhu ndo bora zaidi. Fala haraja, hapata kuwa na kosa, wala ithma, wala sio dhambi, ala kulli wahidin, kwa kila mmoja katika wawili hao, mina zaujaini, katika wanandoa mume na mke, minal musalahata, hakuna tatizo kufanya musalaha, wa tawfiq, na kuwafikiana, bainahuma, baina yao. Watafanyaje mpaka wawafikiane baina yao na washagombana, hali ishachafuka? Biisqati almar'atu ba'da huquqiha, hapa mwanamke itabidi akubali kupoteza baadhi ya haki zake, min nafaqatin, kama matumizi. Zamani alikuwa anaachiwa pesa ya kutosha, anatumia kama anavyopenda. Sasa huduma zimekatishwa, hakuna huduma. Sasa asifosi zirejee kama zamani, akubali basi japo patapungua kidogo, aridhie kutengeneza ile, wabakie ndani ya ndoa yao, waelewane. Kwa hiyo akubali mke kupoteza baadhi ya mahitaji au haki zake, au kiswati, au akubali kupoteza katika haki zake za mavazi. Nafaka ni matumizi ya kawaida ya nyumbani ya chakula na mambo mengine. Kiswa ni mavazi. Alikuwa kila mwezi au kila wiki ananunuliwa nguo. Sasa bwana akabadilika, kaondosha huduma hizo. Aridhike na hilo pia mke, kwamba pana upungufu. Au mabiti au zamu, na hili ndo linalotawala zaidi. Zamu Zinakosekana. Na kwa wale walioajiriwa mara usema leo siku hizi nina shift ya usiku, kwa night shift. Yani hana hamu kabisa ya kukaa pale kwake na mke wake. Kwa hiyo na hili pia alizingatie au walizingatie kwamba haki zangu baadhi yake zitapotea. Litastatifuhu bidhalika watastadimu mawaddatahu wa suhbatahu, akubali kupungukiwa na hizi baadhi ya haki zake ili apunguze munkari wa mwenzake na waweze kudumu katika mahusiano yao ya ndoa na maisha yao yaendelee wakiwa kwenye ndoa. Rawa Ibn Jariri an Aisha annaha qalat, Ibn Jariri ametoa riwaya, hadithi tunaita, imesimuliwa na mama Aisha radhiallahu anha, amesema maelezo haya kwenye aya hii, hadha rajulu, huyu anayezungumzwa hapa ni mwanamme au mume ambaye yakunu lahu mraatani, anakuwa ana wake wawili. Alikuwa na mke wake mkubwa, baada ya muda sasa kaoa mwingine kichinchiri, mtoto bomba kabisa. Ni mwanamme ambaye ana wake wawili. Ihdahuma, mmoja katika wake zake wawili, qad ajizat, kisha kuwa ajuza, mzee, au hiya damima, au mchakavu, kijana lakini sasa muonekano wake hauna mvuto. Wa huwa, na huyu mume wa mke huyo, la yuhibbuha, katokwa na mapenzi naye, hampendi tena. Fatakulu, kwa hiyo mke ambaye anahisi hapendwi sasa atasema, la tutalliqani, usiniache, hata kama hunipendi usiniache. Wa anta fi hillin min sha'ni, usiniache hata kama unaniona sasa tena mapenzi hamna, sina mvuto, sina hivi, lakini mimi sasa sitaki kuitwa mjane. Ndo hukumu hii Allah aliyoitoa. Nafahamiana wazee wa mitala, kaoa lakini kamili kumoja kumoja kakutelekeza, hana habari nako kabisa kabisa. Na ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwenye ile hadithi maarufu kwenye ndoa inasomwa mara kwa mara, tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa na mwanamume kwa vigezo vinne. Lijamaliha, kwanza kwa uzuri wake, kamuona mzuri ndo akavutiwa naye, akaposa, akakubaliwa, akaoa. Walihasabiha, pili ni kwa hasabi yake, nafasi yake kwenye jamii, ni mtu mwenye jina maarufu, kwa hiyo mwanamume akavutiwa na kumuoa. La tatu walimaliha, kwa sababu ya mali yake. Pia mwanamume huwa anavutiwa na mwanamke mwenye maisha. Nikimuoa huyu basi nitashirikiana naye kwenye masala ya maisha, mambo yetu yatakuwa mepesi. Na la nne ndo walidiniha, kwa dini yake. Sasa uzuri, mali, hasab ni vitu ambavyo havina maisha ya kuendelea, havidumu.